Sasa leo tutakwenda somo ambalo tutakwenda kusema elewa namna ufalme wa Mungu unavyotawala hapa duniani. Elewa namna ufalme wa Mungu unavyotawala hapa duniani. Na somo hili ni la muhimu sana kwa sababu moja ya kitu ambacho waamini wengi pia hatulielewi au jambo ambalo hatulielewi sana ni kuhusiana na ufalme wa Mungu. Mara nyingi kwenye kanisa tumekuwa tukisisitiza sana masuala ya mahitaji yetu, maisha yetu, changamoto za maisha haya. Lakini kwa kadiri ambavyo tunaelewa ufalme wa Mungu na namna ambavyo unatenda katika ulimwengu huu, ndivyo ambavyo inakuwa ni rahisi sana kwetu sisi waamini. Kwa hiyo tunapoenda leo kusikia somo hili itatusaidia sana kuelewa ufalme wa Mungu ambao sisi ni sehemu yake, unavyotenda hapa duniani. Na umuhimu wa somo hili kama nilivyosema, watu wengi hawaelewi. Watu wengi hawaelewi kwamba ufalme wa Mungu unatendaje kazi, lakini pia kuna namna fulani watu hawaelewi pia namna ambavyo unatawala katika. Na ndio maana kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviona kwa waamini kwamba kuna watu wanaamini kwamba ufalme wa Mungu haupo hapa saizi, yaani kwamba tunapokufa katika Kristo ndio tutaenda kutawala naye. Yaani kuna watu wanaamini kwamba mtu anapokufa, tunasema mtu akifa anaenda mbinguni, si ndio tunasemaga hivyo, mtu akifa anaenda mbinguni, anakwenda katika ufalme wa Baba. Kuna watu ambao wanaamini hivyo. Lakini nataka niseme kwamba ufalme wa Mungu unatawala katika ulimwengu huu. Kwamba waamini wengi bado hii kitu haijakaa katika nini. Lakini unatawala katika namna gani ndio tutajifunza leo. Kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ufalme wa Mungu unavyotawala katika ulimwengu huu unatawala kama falme za wanadamu, kama falme za wanadamu zinavyotawala. Lakini ni tofauti kwamba ufalme wa Mungu unavyotawala katika ulimwengu huu, kwa sababu ni ufalme wa rohoni, tutakuja kuona ni unatawala katika namna ya au katika njia ya tofauti. Na kingine pia tunapozungumzia kuhusiana na ufalme katika kizazi hichi cha leo, watu wengi wanakuwa hawaelewi ufalme ulivyo kwa sababu kubwa moja, kwa sababu tupo katika kipindi ambacho tawala nyingi ni tawala za kidemokrasia, kwamba demokrasia inasema maamuzi ya wengi ndiyo sahihi. Kwa hiyo hatuelewi namna ambavyo ufalme unatenda kazi. Na tumekuwa hata kwenye kanisa tumekaribisha mambo ya kidemokrasia, kwamba sasa hivi kanisa linaweza likakutana likafanya maamuzi kwamba hiki tukikubali, hiki hapa, jambo hili tukikubali. Lakini ukiangalia kinapingana na ufalme, kwa sababu katika ufalme utakuja kuona huku mbeleni sifa moja ya ufalme, mfalme akisema neno lake halitanguliwi. Neno lake halitanguliwi hata kama muwe wote mkasema hapana, lakini mfalme akisema neno lake huwa halibadiliki. Sasa tumekuwa, kwa sababu tunaishi katika zama ambazo tunaamini kwamba, tena wengine wakasema kwamba maamuzi ya wengi ni sauti ya Mungu. Ushasikiaga huo msemo eh? Lakini katika ufalme maamuzi ya wengi hayaathiri kauli ya mfalme. Kwa hiyo sisi kama kanisa lazima tuelewe namna ambavyo ufalme unatenda kazi. Ili nini? Ili kwamba hata kama tunafanya maamuzi ya wengi, lazima tuendane na ile nini? Tuendane na lile neno la mfalme. Na niseme hivi, yani hii demokrasia inavyoingia kwenye kanisa ni hatari mno. Ni hatari mno. Kwa sababu kanisa ni mali ya mfalme. Kanisa ni sehemu ya mfalme. Sasa haiwezi kawa ni kitu, ni pati au ni sehemu ya ufalme alafu ikawa ina namna yake ya kuenenda. Maana yake ni kwamba kanisa, sisi kama kanisa tunapoenenda au tunapofanya maamuzi yetu kama kanisa, lazima tuangalie mfalme anasemaje. Lazima tuangalie mawazo ya mfalme yakoje. Na ndio maana ni muhimu. Na kingine pia tukimwangalia hata Yesu mwenyewe, Yesu wakati anafundisha, mafundisho 90% ya mafundisho yake yalikuwa anafundisha kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni umefanana na ufalme wa mbinguni umefanana na. Kwa hiyo Yesu, kama Yesu alikuwa anafundisha kwa habari ya ufalme wa mbinguni, na tukisema ufalme wa mbinguni ndio ufalme wa Mungu, kwamba ufalme wa mbinguni, ufalme wa Mungu, Yesu alikuwa anazungumza ni ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kama Yesu katika mafundisho yake alikuwa anajaribu Uelezea ufalme wa Mungu katika namna ambavyo ili wale ambao wanamwamini Yesu Kristo waelewe ufalme wake ukoje. Maanake ndio msisitizo wa Injili kwamba watu wajue ufalme wa Mungu ukoje. Kwa sababu hatuwezi tukawa tunasema Mungu ni mfalme wetu au tukawa tunahusiana au tukawa tumeingia katika ufalme ambao hatujui unatendaje kazi, hatujui unafananaje, hatujui unafanania vipi. Kwa hiyo ni muhimu sana somo hili, sana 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 ni muhimu. Na hata mwenyewe wakati nimelisikia kwamba habari ya ufalme wa Mungu, nikajaribu kusema ufalme wa Mungu. Sasa unajua mara nyingi mafundisho haya ya ufalme wa Mungu watu huwa mara nyingi hayavutii sana. Mara nyingi watu wanapenda pengine haya mafundisho ambayo yanagusa maisha binafsi, yanagusa maisha. Lakini tunapoelewa ufalme wa Mungu unatusaidia namna ya kuenenda na kuamua, namna ya kuenenda na kuamua. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Tukiangalia Yesu hapa katika kitabu cha Mathayo 4:17, Yesu akasema kwenye Mathayo 4:17, Mathayo aliandika akasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Lakini pia kwenye kitabu cha Luka 12:32 anasema, Yesu alikuwa anasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ufalme. Umeona Yesu anazungumza habari ya ufalme. Ufalme, ufalme. Na hata kwenye sala ile wakati anafundisha alisema ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Kwa hiyo Yesu, moja ya neno ambalo lilikuwa ni common au neno ambalo lilikuwa ni analizungumza mara nyingi ni kwa habari ya ufalme, ufalme ambao aliopo. Na hata mpaka pale kwa Pilato alikuwa anazungumza kwa habari ya ufalme kwamba anasema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, wafuasi wangu wangekuja kunipigania. Kwa hiyo mafundisho yanayotusaidia kuelewa ufalme wa Mungu ni ya muhimu sana. Lakini pia kwa nini ni muhimu somo hili? Kwa nini ni muhimu somo hili? Hapo bado tutaangalia tu kwa nini ni muhimu somo hili kujifunza. Bado hatujaanza kwenye, kwa sababu hata kurudi kwa Yesu, Yesu mwenyewe alivyoondoka, kuna dalili alizitaja, dalili za mwisho wa kurudi kwake. Lakini ile kurudi kwa Yesu kutategemea na injili ya ufalme kuenea ulimwenguni kote na kuwa ushuhuda. Kwa hiyo kitakacho sababisha au kitakacho kuwa ni dalili ya mwisho, dalili ya uhakika ya Yesu kurudi, sio mapigano ya vita, si mataifa kuinuka, sio taifa lingine, sio magonjwa. Hayo alisema tu huo ni bado. Alikuwa ukisoma kwenye zile dalili za wakati wa mwisho, alikuwa anasema taifa litainuka kupigana na taifa lingine, lakini mkiona hayo msitishike kwa sababu ule mwisho bado. Lakini pale mwisho akasema, ngoja nisome kwenye hiyo andiko tuelewe. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 24:14, anasema tena habari ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo ule mwisho utakapowadia. Kwa hiyo habari ya ufalme wa Mungu au ile namna ambavyo watu wataelewa ufalme wa Mungu ukoje, itakavyohubiriwa katika mataifa yote na watu kuona au kushuhudia ule ufalme wa Mungu jinsi unavyotenda kazi, kwa maana ya kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Biblia inasema hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba ile watu kuelewa ufalme wa Mungu katika mataifa yote ndio utaamua kurudi kwa Yesu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa ili kwamba hata tunapozungumzia au tunapohubiri habari za ufalme wa Mungu tujue ufalme wa Mungu ukoje. Lakini pia hata sisi tunapoangalia kwamba, kwa mfano mimi saa hizi ukiniambia kwamba hivi Yesu atarudi leo, ukiniuliza mimi, tunasemaga hatujui, si ndio? Hakuna anayejua siku wala saa, si ndio? Lakini kiuhalisia, kwa sababu injili ya ufalme bado haijahubiriwa kwenye mataifa yote. Injili ya ufalme haijahubiriwa kwenye mataifa yote. Kuna wakati wa magonjwa hapa ya COVID na nini, watu wanasema nyakati za mwisho na nini. Kuna wakati mwingine tunaona vita zinaibuka, mataifa yanapigana, mataifa yanapigana, tunasema wakati ni wa mwisho, hizi nyakati za mwisho. Lakini ukisoma maandiko vizuri, inasema huo ni Mwanzo wa utungu, lakini ule mwisho bado hujaja. Kwa hiyo kitakachosababisha Yesu kurudi ni pale ambapo ataona ile injili aliyoianzisha, ile injili aliyoileta tangu mwanzo imefikia katika ulimwengu mzima. Sasa ni sawasawa na hivi kwamba mtu ambaye anapanda mazao, kwa mfano mtu anapanda mazao, si ndio? Amepanda mazao, siku anaenda kuvuna ni mpaka ambapo anategemea kwamba kile ambacho amekianzisha kimeshakomaa, kimeshakomaa kote, si ndio? Yaani hawezi akaja akavuna na wakati sehemu zingine ambapo wamepanda mbegu bado hazijafika, au kuna maeneo mengine kwa anategemea. Kwa hiyo ni muhimu tuelewe kwamba hata sisi kuweza kufahamu kwamba hizi ni kipindi ambacho Yesu atarudi ni pale ambapo tutaona ile injili ya ufalme itaenea ulimwenguni kote. Sasa injili ya ufalme ni aina gani? Tutakuja kuelewa. Tutakuja kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Na tumekuwa na injili sawa, lakini mara nyingi ukiangalia mafundisho mengi ya sasa hivi ni kwa habari ya mahitaji, watu kuombeana, lakini watu hawauelewi ule ufalme ambao tuna ambao sisi tuko ndani yake, kwa sababu Mungu ni mfalme kwetu. Na sasa tunaenda kwenye utangulizi sasa. Tuanze kuangalia kwa dondoo mbalimbali chache chache kwa habari ya ufalme. Cha kwanza tuelewe kwanza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao upo katika namna au katika hali au katika ulimwengu wa rohoni. Ufalme wa Mungu, ukisema ufalme wa Mungu ni ufalme ambao upo katika ulimwengu wa roho. Upo katika namna ya rohoni. Na tukielewa hili ni kwamba tutajua kwamba hata namna ya ufalme wa Mungu kutenda kazi katika ulimwengu huu hauwezi kuwa kama falme za wanadamu zinavyotenda kazi. Kwamba usitegemee leo hii ufalme wa Mungu unavyotenda kazi utende kazi sawa sawa na kanuni za wanadamu. Kwa nini haiwezekani kuenenda sawa sawa na kanuni za wanadamu? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme wa roho. Na kuna kanuni ambazo zinaruhusu ufalme wa Mungu au ufalme wa rohoni au namna ya ulimwengu wa roho kuingilia kati au kutenda au kuoperate katika ulimwengu huu wa mwili. Kwamba ulimwengu wa roho hatuuoni, si ndio? Hatuuoni kwa sababu upo katika namna ya roho. Lakini kuhusiana nao au ulimwengu wa roho kutenda kazi katika ulimwengu wa mwili kuna kanuni. Kuna kanuni. Na nikisema ulimwengu wa roho nazungumzia kuna ulimwengu wa roho wa nuru kwa maana ya ufalme wa Mungu, lakini pia hata ulimwengu wa roho wa giza. Ibilisi naye ni roho, Mungu naye ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo ili ulimwengu wa roho utende kazi na usababishe katika ulimwengu wa mwili, zipo kanuni, zipo kanuni. Na tutakuja kuona hapa kwamba ulimwengu wa mwili huu mamlaka amepewa mwanadamu. Mwanadamu ndo amepewa mwanadamu. Na katika hili tukisoma kitabu cha Yohana 4:24 anasema hivi, Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho. Tumeona hapa Mungu ni roho. Kwa hiyo kama Mungu ni roho, ufalme wake ni wa rohoni. Na kwenye kitabu cha Yohana 18:36 hapa Yesu ndo alikuwa anamjibu ile Pilato. Alikuwa anamwambia ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kwa maana ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa. Umeona kwamba Yesu anamwambia Pilato kwamba ufalme wangu sio wa hapa. Kwa sababu moja ya mashtaka ambayo alikuwa anashtakiwa nayo ni kwa sababu anajiita mfalme wa Wayahudi. Wanasema huyu anajiita mfalme wa Wayahudi. Yaani Yesu akawaambia, Yesu hakukataa hilo, hakulikataa. Unajua kuna kitu ambacho lazima tukielewe hapo. Kwa nini tunasema Yesu ni mfalme? Kwa sababu kama anasema mimi sio mfalme, si ndio? Lakini aliposema ufalme wangu sio wa hapa, maana yake ni kwamba hakukataa kwamba yeye sio mfalme. Kwa hiyo maana yake kwamba Yesu ni mfalme. Ila alichokataa ni kwamba ufalme wangu sio wa hapa. Kwa hiyo andiko hili ni moja ya kitu ambacho kinathibitisha kwamba Yesu ni mfalme. Na kwa hiyo tumeona kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme katika ulimwengu wa roho. Kingine pia ambacho kwenye utangulizi nimesema ulimwengu wa mwili huu au dunia amepewa mwanadamu. Na kwa hiyo ili ulimwengu wa roho uweze kutawala katika ulimwengu wa mwili, inatakiwa umtawale mwanadamu. Inatakiwa umtawale mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu ndio amepewa ulimwengu wa mwili. Amepewa dunia hii aitawale.
Sasa ukitaka kutawala katika ulimwengu huu wa mwili, maana yake kwamba una nini? Unamtawala yule ambaye amepewa mamlaka. Tukiangalia katika historia mbalimbali, au tukiangalia katika taifa la Israeli. Taifa la Israeli kuna mara kadhaa lishapelekwa utumwani. Likapelekwa utumwani. Maana yake ni kwamba nini? Lilivyokuwa linapelekwa utumwani, aliyekuwa ana ufalme ambao ulikuwa unaangushwa, alikuwa anatekwa mfalme. Nasema ile royal blood. Walikuwa wanachukua mfalme na familia yake na wale wasaidizi wake. Akishakamatwa mfalme, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ufalme umetekwa. Yaani katika tawala mbalimbali, yaani ukishamweza kumdhibiti mfalme, maana yake nini? Umedhibiti ule ufalme. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya zile falme zilikuwa zikija zinapambana na majeshi, alafu mwisho wa siku wanachoangalia ni kuweza kumteka nani? Mfalme. Wakiweza kumteka mfalme na familia yake. Ukiangalia kwenye wakina Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, wale walikuwa ni familia, walikuwa katika ule uzao wa kifalme. Kwa hiyo walipopelekwa utumwani kule Babeli, wakaangalia wale watu wachache ambao walikuwa katika nyumba ya kifalme wawafundishe namna ya Kibabeli. Kwa hiyo ninachotaka kusema nini? Kwamba ufalme unapotaka kuteka mahali, unamwangalia yule ambaye anatawala mahali pale. Kwa hiyo utaangalia kama ni mfalme, utaanza na utapigana sawa na, lakini mwisho wa siku sio wananchi. Kwa sababu mfalme atakaposaliti amri, ndipo ambapo nini? Ule ufalme uta. Kwa hiyo amepewa mamlaka au amepewa mamlaka katika ulimwengu huu. Aliyepewa mamlaka katika ulimwengu wa mwili ni mwanadamu. Sio ng'ombe, sio ndege, sio wanyama. Aliyepewa katika ulimwengu huu, aliyepewa mamlaka yote ni mwanadamu. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ukitaka kutawala katika ulimwengu wa mwili, unatakiwa nini? Unatakiwa umteke au umtawale huyu mwanadamu, umtawale mwanadamu. Kwa hiyo tunaanza kuona sasa, tunaanza kupata picha kwamba Mungu akitaka atawale katika ulimwengu huu, anatakiwa ashughulike na nani? Ashughulike na nani? Na ndio maana ilimgharimu Yesu kuja ulimwenguni. Yaani ile misheni yote ya Yesu kuja ilikuwa ni kwa ajili ya mwanadamu. Kwa nini mwanadamu? Kwa sababu mwanadamu ndiye amepewa mamlaka katika ulimwengu huu. Kwamba Mungu ana uweza sawa, Mungu ana mamlaka sawa, lakini kuna rules, kuna kanuni, kuna laws alikuwa ameziweka, kuna sheria alikuwa ameziweka kwamba hawezi kuja tu kwamba ili aweze tena kutawala katika ulimwengu huu na ufalme wake uweze kujulikana, ufalme wake uweze kutawala tena katika ulimwengu huu, lazima aangalie ni nani amemweka pale, amempa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia hili hapa kwenye Zaburi 145, no, Zaburi 115 mstari wa 16 anasema mbingu ni za Bwana bali nchi amewapa wanadamu. Mbingu ni za Bwana ila nchi kawapa wanadamu. Yaani Mungu amewapa wanadamu nchi. Tukiangalia pia kingine pia katika hizi dondoo ambazo zitaenda kutusaidia kuweza kuelewa ufalme wa Mungu, ufalme unavyotenda kazi. Tuelewe kwanza ufalme wa Mungu ulikuwepo kabla ya ufalme wa mwili kuumbwa. Na lengo la Mungu kuumba ufalme wa Mungu ni nini? Unajua wakati mwingine tunaweza tukajiuliza hivi, kwa nini Mungu aliumba ulimwengu huu? Nafikiri ile swali ambalo inawezekana hatujajiuliza, kwa nini tupo? Kwa nini tupo? Yaani kwa nini tupo? Kwa nini kuna wanyama, kuna nini? Kwa nini Mungu alituumba? Kwa nini Mungu alituumba? Hili ni swali ambalo wakati mwingine yatupasa tujiulize, Lakini tukisoma maandiko tunaweza tukaona kama kwa nini Mungu alituumba. Mungu alituumba kwa ajili ya utukufu. Utukufu wa jina lake, utukufu wa uweza wake. Yaani ni sawasawa na namna hii, ngoja nizungumzie katika namna hii. Mwanadamu ambaye ana uwezo pengine wa kifedha, wa kiuchumi, wa mamlaka, kuna vitu anaweza akavifanya, anavifanya kwa ajili ya jina lake. Yaani kwa ajili ya fahari yake. Atakuwa na nyumba nzuri, Pengine atatembelea, atakuwa na maisha fulani ambayo ni atanunua vitu ambavyo pengine ni kwa ajili yake mwenyewe. Nini? Kwa ajili ya ile jina au fahari wake, na akiona ni kitu ambacho anakifurahia. Kwa Mungu alivyoumba ulimwengu huu, cha kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu wake, kwamba alitengeneza ulimwengu ambao akiuangalia aone kwa maana akiuangalia afurahi, lakini pia hata malaika mbinguni na vyote ukiangalia wamshangae Mungu kwa jinsi ambavyo uweza wake ulivyo. Kwa hiyo hata mbinguni tutakuja kuona kwenye maandiko, hata mbinguni wanamsifu Mungu si kwa sababu ya jinsi kwamba alivyo pale kwenye kiti cha enzi, ila wakiangalia aliyoyafanya, wakiangalia uumbaji wake, wakiangalia uweza wake ambao vile ambavyo amefanya, ndivyo ambavyo wanamsujudu. Yaani kumsifia mtu bila kuona kile kitu alichokifanya, huo unakuwa ni unafiki, si ndio eh? Yaani Mungu hajawaumba malaika kwamba amewaseti hivi kama maroboti wao wanasifu. Hapana. Tusome kwenye maandiko tutaelewa hii kitu. Na ndio maana hata kwenye sifa naongea na waimbaji sasa kwamba hata kwenye sifa tunapomsifu Mungu, kama unamsifu kwa kutovuviwa na uweza wake, kwa maana kwamba unamtafakari matendo yake makuu ya ajabu. Kuna vitu umeviona alafu vinakushangaza. Umesoma maandiko vikakushangaza. Yaani kama sio msukumo wa neno lake inaweza kawa ni mhemko. Inaweza ikawa ni mhemko. Na ndio maana sasa hivi tumekuwa na watu ambao ana mhemko na muziki, amesikia tu beat, anaandika lyrics, ana rekodi. Kitu ambacho ni tofauti. Ukisoma maandiko kina Zaburi wakina nani, wakina Daudi, wakina Musa walivyoandika, kuwa wanaandika Zaburi ya Musa, ukiangalia walikuwa wanaona matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya. Alafu inakuja nyimbo ndani yao. Kwa hiyo mtu anaposema anamsifu Mungu, tuangalie kwenye kitabu hiki cha nini hapa. Ngoja tuangalie hapa alafu tutakuja kujua. Kwenye kitabu tuangalie kwenye kitabu cha Isaya. Isaya 6 kuanzia mstari wa 3 anasema hivi: wakaitana, au ni malaika. Kusoma huku mwanzoni wanasema malaika, maserafi na makerubi. Anasema wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Imejaa utukufu wake kwa nini? Kwa sababu wanaona utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata malaika wanapomsifu Mungu hawamsifu kwa sababu wamesetiwa wamsifu, kwamba kwa sababu nyewe ni wa malaika wa sifa sifuni, kwamba kwa sababu nyewe praise team muimbe. Yaani sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa ni kwamba ufalme wa Mungu ulikuwepo kabla ya ulimwengu wa mwili kuumbwa. Kwa hiyo Mungu alivyoumba ulimwengu wa mwili huu au ulimwengu huu tunauona, tunauishi, ni kwa ajili ya utukufu wake. Ni kwa ajili ya utukufu wake. Kama vile ambavyo mtu mwenye uwezo mkubwa anaweza akafanya kitu kwa ajili ya fahari yake. Hiyo ni kitu ambacho pia kama unaweza mimi wanasemaga hivi, kwa mfano kama mtu anaweza kujenga nyumba pengine ambayo akiangalia anafurahia, hata wengine wakiangalia wanasema jamaa kweli ana. Kama una uwezo huo, sio kujilazimisha. Kama una uwezo huo unafanya. Fanya kile kitu ambacho kinakupa furaha, si ndio eh? Kwa sababu ndivyo ambavyo tumewekewa kwamba usione kuna vitu vingine usione ni anasa. Kama viko ndani ya uwezo wako, fanya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza hiyo kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuona kwamba mtu anayetembelea pengine labda gari ya milioni mia ngapi ni anasa. Lakini kama ni kwa njia halali, hajamdhulumu mtu na ana uwezo huo. Kwa mfano leo hii wale matajiri wakubwa wakina mabilionea, huwezi ukamwambia gari ya milioni 400 akwambia hii gari ni kitu cha anasa, kwa sababu yupo katika level ambazo ana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Sikutaka kuzungumza hilo, lakini huo ni kama mfano kwamba unapofanya kitu kwa ajili ya kuna vitu ambavyo katika namna ya kawaida mwanadamu alivyoumbiwa anaweza akafanya kwa ajili ya tu ya kufurahi ndani yake. Akawa na nyumba nzuri, mwingine akawa na garden nzuri, mwingine anasema jenga garden ya kitu gani? Umeona eh? Mungu pia alifanya ulimwengu huu kama ni kitu ambacho kinamfurahisha, kama ni kitu ambacho akikiangalia kinathibitisha ule uweza wake. Kama vile ambavyo mtu anaweza akafanya mambo fulani katika ulimwengu huu Tukasema kwamba huyu mtu ana uwezo labda katika financial. Kwa nini? Kwa sababu ya kile alichokifanya, si ndio? Kwamba uweze ukaona mtu ambaye uchumi wake ni mdogo akatembelea gari ya milioni 500, si ndio? Au akajenga nyumba ya ghorofa. Ukiangalia kile pale unaweza kusema huyu mtu uwezo wake ni huu. Kwa nini? Kwa sababu kile pale kinathibitisha uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu anamiliki ghorofa la bilioni 2, si ndio? Kwa hiyo tukiangalia tunaweza tukapima uwezo wake. Kwa hiyo malaika wanapoangalia ulimwengu, wanapoangalia kazi alizozifanya, kazi za mikono yake, hakika wanamsifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wake unathibitisha. Na sisi, hata sisi pia tunapoangalia milima, tunapoangalia anga, tunapoangalia bahari, mito, kama umsifu Mungu, yani ni kitu ambacho kwangu mimi huwa najiuliza kwamba unafikiri kimetokea chenyewe tu. Kwa sababu wakati mwingine unaweza kukaa ukatafakari, ukaangalia mazingira fulani ya ajabu kabisa, lakini unajikuta mwisho wa siku unasema hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo milima, mabonde, anga na vyote, na hata si wanadamu, tunatangaza utukufu wa Mungu. Tunatangaza utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa mifano hiyo, japokuwa unaweza kusema huyu jamaa anaweka mifano ya mambo ya kiutajiri, kwa sababu injili ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na kingine pia kwenye Zaburi 19:1 anasema mbingu za ubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Umeona? Mbingu za ubiri utukufu wa Mungu na anga latangaza kazi ya mikono yake. Kwa hiyo ndivyo ambavyo Mungu aliumba. Kwa nini aliumba ulimwengu? Aliumba ulimwengu kwa ajili ya hivi, kutangaza utukufu wake, kutangaza kazi ya mikono yake. Na tunaenda taratibu taratibu. Kingine pia kwenye ufalme, katika hizo dondoo, kingine pia ufalme wa Mungu ni ufalme unaojidhihirisha au unaotawala, au utawala wake unajidhihirisha kwa uwepo wa nguvu, uwepo wa nguvu. Kwamba tunapozungumzia ufalme wa Mungu kujidhihirisha, kinachojidhihirisha ni nini? Kinachojidhihirisha ni nguvu, nguvu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu, tutakachojua kwamba ufalme wa Mungu unatawala hapa ni kitu gani? Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu. Bado hatujakuja kuona huku mbele, lakini nataka nianze ku break down taratibu taratibu. Na nikisema hiyo namaanisha nini? Kwa mfano tukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Hapa alikuwa anazungumza anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajulia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi yote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu. Nani? Roho Mtakatifu. Sasa tutakuja kuona huku mbele kwamba Roho Mtakatifu ile kuwepo katika maisha yetu ndio ufalme wa Mungu umewadia. Ndio ufalme wa Mungu umewadia. Kwa hiyo ile Roho Mtakatifu anapokuja ndani yetu, anapokuja Roho Mtakatifu anapotujia, alikuwa anazungumzia mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Kwa hiyo ufalme wa Mungu unapoketi mahali, kitu ambacho kinaonekana moja kwa moja ni nguvu. Kinachoonekana moja kwa moja ni nguvu. Kwamba kuna vitu ambavyo haukuwa unaweza kuvifanya kwa akili zako za kawaida. Kuna vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya kwa namna ya uratibu wako. Lakini ile nguvu ambayo inatokana na ufalme wa Mungu au inatokana na Mungu kuingilia kati ndani yako, inakusababisha kukupa nguvu au inakupa uwezo wa kufanya vitu fulani ambavyo katika namna ya kawaida isingewezekana. Ndio maana hapa ilisema kwamba Roho Mtakatifu akishawajilia juu yenu mtapokea nguvu. Kwa hiyo dalili ya kwamba ufalme wa Mungu upo, tutaona nguvu. Au ufalme wa Mungu unatenda kazi. Ufalme wa Mungu unapotenda kazi, kitu ambacho tutakiona moja kwa moja ni nguvu. Na nikisema nguvu hapa, nguvu ya Mungu ni ile namna ambavyo mtu anafanya vitu ambavyo katika namna ya kawaida hauwezi ukavifanya. Kwa sababu tofauti ya nguvu ya wanadamu na nguvu ya Mungu, tofauti yake ni ipo katika namna hii moja, kwamba nguvu ya Mungu inamwezesha mtu kufanya vile ambavyo kwa nguvu yake hawezi.
Nguvu ya Mungu inamwezesha mtu kufanya vile vitu ambavyo kwa nguvu yake au kwa namna yake, kwa mipango yake, kwa uratibu wake hawezi. Maana nguvu ya Mungu inavunja kitu kinachoitwa zile law za asili, zile kanuni za asili. Kwa sababu katika ulimwengu huu hapa, ulimwengu huu una kanuni zake. Kwa mfano tuzungumzie, kuna kanuni za asili za uumbaji. Asili za asili za uumbaji ninaposema namaanisha nini? Kwamba ukipanda mmea, kuna mmea unaota, kuna nguvu ya uvutano, kuna hewa, kuna kwenye maji ukikaa unadumbukia. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu ya uvutano. Hizo ni kanuni za asili. Kwamba mtu akijikata pia huu mwili unaweza ukajiunga katika namna moja au nyingine. Kuna kanuni za asili. Lakini nguvu ya Mungu inachokifanya, inatenda kazi sawasawa na neno lake. Kwamba kama Mungu ameamuru jambo lili lifanyike, yani haliwezi, nguvu ya Mungu haitii kanuni za asili wala haitii namna ya ulimwengu huu jinsi ilivyo. Kwa hiyo tunapoangalia ufalme wa Mungu, tuangalie kama ni ufalme ambao nguvu yake pia haiwezi kuzuiwa na kanuni yoyote ya asili ya ulimwengu huu. Unajua kuna namna fulani ambavyo pia hata mtu anaweza akawa anaumwa, mtu anaweza akawa anaumwa, si ndio? Lakini neno linatuambia kwamba mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapokea afya. Yaani katika akili za wanadamu ukianza kutafakari kwamba mikono imewekwa mikono au kwa jina la Yesu mtu anapona, yaani haiingii akilini, si ndio? Yaani haiingii akilini kwamba Yesu anatembea juu ya maji, na katika namna ya kawaida mtu akitembea juu ya maji lazima azame. Kwa hiyo tukianza kuangalia hivyo, tuanze kuona kwamba ufalme wa Mungu ni ufalme ambao utendaji kazi wake katika ulimwengu huu yani sio wa kufikirika. Ukianza kuleta akili hizi ambazo tulizonazo za wanadamu tukazipelekea katika namna ya ufalme wa Mungu unavyotenda kazi, tutapotea. Na ndio maana hata wanasayansi wengi huwa wanasema hakuna Mungu. Na Biblia imeita mtu ambaye anaamini kwamba hakuna Mungu ni mpumbavu. Kwa hiyo kwa nini kwa sababu ni vitu ambavyo sio vya kufikirika. Wanasayansi wanafikiri kwamba kila kitu ni cha kufikirika, lakini hata hao wenyewe kuna vitu wanastaajabu, hawana majibu navyo. Hawana majibu navyo. Kwa hiyo nimesema hayo, tunaenda sasa kuangalia kitu kimoja hapa, muda unakimbia kweli. Kwa hiyo mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu. Ufalme wa Mungu unapoketi mahali, nguvu ya Mungu inadhihirika. Ufalme wa Mungu unapoketi mahali, unapotenda kazi mahali, unapofanya mambo yake mahali, unaposhughulika mahali, kinachojidhihirisha pale ni nini? Nguvu ya Mungu. Na nguvu ya Mungu ninapozungumzia ni ile nguvu itendayo kupita vile ambavyo akili zetu zinaweza zika process, zikawaza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuangalia kitu kimoja hapa ambacho kitatuwezesha kuweza kufahamu vitu vingine. Tuangalie muundo wa utendaji, muundo wa utendaji katika ufalme wa Mungu. Muundo wa utendaji katika ufalme wa Mungu. Na nimesema hivi kwa sababu kila ufalme, hata falme za wanadamu hizi, kila ufalme una muundo ambao una muundo wa utendaji kazi. Yaani kila ufalme una muundo wa utendaji kazi. Lakini kitu cha kwanza ambacho tuelewe kwamba kila ufalme pale top, pale juu kabisa, au kinachofanya kuwepo na kitu kinachoitwa ufalme ni kwa sababu ya mfalme. Kwa sababu mfalme ndio anafanya ufalme. Kwa hiyo mfalme pale juu ana namna ya utendaji kazi wake, au kuna muundo wa utendaji kazi wake. Kama mfalme katika namna ya kibinadamu hafanyi kazi zote, kwamba mfalme labda alikuwa tukiangalia katika historia za ulimwengu, kwa sababu sasa hivi hatuna wafalme, japokuwa tunao wafalme ambao sio active kivile. Kama mfalme hafanyi mambo yote, aamui mambo yote, kuna muundo wa utendaji kazi. Sasa hata pia kwa Mungu pia, hata kwa Mungu pia kuna muundo wa utendaji kazi katika ufalme wa Mungu. Kuna muundo wa utendaji katika ufalme wa Mungu. Na hii ni muhimu tulielewe, kwa sababu pia usipojua mfalme anashughulika au Hilo jambo ambalo unaliwaza au kuna namna fulani ambapo umepita katika changamoto fulani, usipojua kitu hiki mfalme anakishughulikiaje, kwa maana kwamba kulingana na muundo wake wa utendaji kazi, pengine ni nani anashughulikia jambo hili, kwa sababu mfalme ana watu. Mfalme ana katika namna ya kibinadamu hivi, mfalme huwa anakuwa na watu, ana cabinet wanaomsaidia katika namna ya ulimwengu huu. Lakini katika namna pia ya Mungu, mfalme ana watendaji. Kuna watendaji katika ufalme wa Mungu. Kuna watendaji katika ufalme wa Mungu. Mungu ameketi katika kiti cha enzi, lakini kuna watendaji, kuna watendaji. Na tutakuja kuona hapa, tutakuja kumuona hata Yesu pia, nafasi ya Yesu. Na katika hili nataka niseme hivi, kwa mfano sisi hapa, sisi waamini, toe mfano huu mmoja afu utaelewa ninachokimaanisha hapa. Kwa mfano sisi waamini ambao tu sehemu ya ufalme wa Mungu, kuna mamlaka ambayo tushapewa. Kuna mamlaka ambayo tumeshapewa kwa ile sisi kuwa katika ufalme wa Mungu. Sasa unaweza kama umeshapewa hiyo mamlaka, alafu bado unamuomba Mungu afanye. Unamuomba Mungu tena afanye. Kuna mamlaka tumepewa. Kwa mfano kuna mamlaka tumepewa juu ya pepo na nguvu za giza na nini na nini. Maana kwamba sisi tunapoyaamrisha, tumepewa mamlaka ya kuyaamrisha kwa jina la Yesu. Sasa inawezekana umepewa mamlaka hiyo, lakini kwa sababu ya wewe unaiona kwamba pengine nini, kwa sababu haujui ule muundo, kwa sababu Mungu akishakupa mamlaka, maana yake kwamba iko kitu unashughulika nacho wewe. Sasa umeshapewa mamlaka, lakini leo hii unaanza kwenda kwa Mungu, Mungu wanalionea hao. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukaona, au nichukulie mfano huu katika namna ya kibinadamu, kwamba kama wanadamu katika namna ya kibinadamu, kwamba uweze ukaenda labda kwa president kule juu, kabla kuna namna fulani upitie huku chini, kwa sababu kuna mamlaka ameshazitoa, si ndio? Kwamba mamlaka yanaanzia kwenye kijiji au mtaa, kwamba ukienda kwenye level ya wilaya, kabla hujapitia kwenye level ya mtaa, wanakwambia mbona hujapitia jambo hili hapa. Hata mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji anaweza akalishughulikia, kwa nini unalileta huku, si ndio? Katika namna ya ulimwengu huu uweze ukatoa namna ya jambo la kwenye level ambalo linaweza shughulikiwa katika level ya wilaya ukalipeleka katika level ya kitaifa. Kila level kuna utaratibu umewekwa, ule muundo wa utendaji kazi, kuna vitu ambavyo inashughulikia. Sasa ikishindikana huku ndio inaweza ikaja huku, na ikishindikana huku inaweza ikaja huku. Sasa sisi kuna vitu ambavyo Mungu ameshatupa mamlaka navyo. Na katika hili ngoja nikuambie jambo hili kwenye kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo 10, Mathayo 10 mstari wa kwanza asema, akawaita wanafunzi wake 12 akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Lakini pia kwenye kitabu cha Marko 16:17 asema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wakiweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapokea afya. Mamlaka tumepewa. Sasa tumepewa mamlaka hivi, lakini kuna wakati mwingine tunaenda mbele za Mungu, tunamwambia Mungu afanye, lakini ashatupa mamlaka. Japokuwa Mungu ni baba yetu, ni mwaminifu, anafanya, huwa anafanya. Lakini tuelewe kwamba muundo wa utendaji kazi, kuna muundo ambao ni wa utendaji kazi wa Mungu, na Mungu ameshatoa mamlaka kwa. Sasa hebu tuangalie kitu kimoja, tuangalie nafasi ya Yesu. Kwa sababu katika ufalme wa Mungu kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu. Si ndio? Kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho Mtakatifu, kuna malaika mbinguni. Sisi tunasomaga Biblia, tukiona kwenye Biblia kuna malaika wakisifu. Kuna malaika wa taarifa, si waliita, alikuwa ni nani? Ni Mikaeli, Gabrieli, si ndio? Malaika Gabrieli anapeleka taarifa. Kuna Mikaeli, si ndio, huwa anapigana. Kwa hiyo maana yake kuna structure, kuna structure. Yaani kama tunaona hayo mambo kwenye Biblia, maana kuna structure kwamba kila jukumu fulani anaweza akalifanya, analifanya mtu, anafanya department fulani. Kama ni taarifa, najua Gabriel ndio anapeleka. Kama ni nini, kuna hii, kama ni Kwa hiyo kuna structure. Na tumwangalie Yesu. Hebu tumwangalie Yesu kidogo hapa. Tumwangalie Yesu. Nafasi ya Yesu. Yesu ni Bwana wetu. Yesu ni Mwokozi wetu. Yesu ni mfalme. Lakini hebu nataka tumwangalie, tuzidi kuendelea kujifunza, kumsikia, kusikia habari zake. Tukisoma kwenye kitabu cha Yohana 14:6 anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaona Yesu hapa anazungumza kwa habari yake kwamba Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba, kwamba kuna Baba pale mbele, Baba pale kwenye kiti cha enzi, si ndio? Japokuwa Yesu naye tutakuja kuona yupo kwenye kiti cha enzi upande wa kulia, ameketi pamoja naye upande wa kuume wa Baba, lakini yeye ndiyo njia. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasipo njia yake. Maana kwamba kumbe kuna utendaji sasa hapo ushaanza kuwekwa kwamba unataka kwenda kwa Baba, unataka kwenda kwa Baba, maana ni nini? Muundo wa utendaji kazi ukoje? Kwamba kama unataka kwenda kwa Baba, amesema mtu hawezi kwenda kwa Baba. Akisema hawezi, bali kwamba haiwezekani. Pasipo kwa nini? Pasipo kupitia yeye. Na kwenye kitabu hivi cha Mathayo 28:18 anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Umeona Yesu amekuja kwao akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo Yesu hapa amesema ni njia, lakini akasema Yesu ni amesema ni kweli. Kwenye njia, kweli na uzima. Kwamba tunaposema kweli ana maana nini? Kweli ni neno. Kweli ni neno. Kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa huyu vitu vyote viliumbwa. Na tukiangalia kwenye wakati Yohana anazungumza pale, Yesu ni neno la Mungu. Kwamba anachokizungumza Yesu ndiyo shauri la Baba. Kwa sababu Yesu anamjua baba yake alivyo. Anamjua baba yake alivyo. Kwa hiyo anachokizungumza Yesu, na Yesu siku moja alishawahi kusema kwamba ni asemayo, siwezi kusema jambo ambalo sijalisikia kwa baba yangu, au siwezi kutenda jambo ambalo sijamwona baba yangu analifanya. Kwa hiyo tunapomwangalia Yesu, Yesu ni njia, ni kweli au ni neno, na pia ni mtoa uzima, mtoa uzima. Sasa unataka kwenda kwa tunapomuomba Baba, tunapoingia mbele za Mungu, tunapomuomba Mungu wetu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunamuomba kwa njia ya Kristo. Na ndio maana alisema ombeni lolote kwa jina langu, naye Baba atawapa ili furaha yenu iwe timilifu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kuomba, unapoenda mbele za Baba kuomba, njia ni Yesu Kristo. Sasa ukienda kwa njia nyingine, mfumo unakataa, si ndio? Mfumo unakataa. Na kingine pia tumwangalie Yesu. Sasa hebu tuangalie kwanza hapa kwa habari ya mamlaka yote. Nataka tukielezee kitu hapa. Anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu aliposema mamlaka yote alikuwa anamaanisha nini? Mamlaka yote alikuwa anamaanisha nini? Kwamba Mungu, maana yake kwamba Mungu yeye hana mamlaka, Mungu Baba. Lazima tujaribu kutafakari hayo maswali kwamba Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa mamlaka ya Baba iko wapi? Ushawahi kujiuliza ile swali kwamba Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa Baba ana play role gani? Anafanya kitu gani? Sasa hebu tuangalie kwenye kitabu kwa mfano, tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo. Tuangalie mfano huu kwa sababu tunaposoma maandiko kuna vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia kuweza kuelewa tafsiri ya kile ambacho anakizungumza Yesu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 41 kuanzia mstari wa 38 tunaona ile habari ya Yusufu mbele ya Farao, kwamba Yusufu ametafsiri ndoto kwa Farao, alafu kuna nini? Kuna mamlaka akapewa pale, alafu kuna namna ambavyo Farao alizungumza, tutaanza kuelewa namna gani ambavyo Yesu alikuwa anamaanisha. Tuangalie, anasema Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mikononi mwake, akatia mikononi mwa Yusufu. Akamvika mavazi ya kitani safi na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Umeona hapa Yusufu mamlaka aliyopewa. Yeye alichomwambia tu kwamba mimi nitakuwa kwenye kiti tu cha enzi pale kama Farao, lakini mamlaka yote yote nimempa, hata pete yake akampa Yusufu. Sasa kumbe inawezekana kabisa. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kusema sasa ina maana Mungu amempa mamlaka yote, sasa inakuwaje? Farao hapa alimpa Yusufu mamlaka yote, yote alimpa, yote. Akasema kwa amri yako wewe. Yaani atakachokisema Yusufu ndio kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisomaga maandiko kama hivi tunaweza tunakuwa tunaelewa kinachomaanisha huku mbeleni. Na kingine pia Yesu ameketi katika kiti cha enzi cha mkono wa kulia au wa kuume wa Mungu. Kusema mkono wa kuume ni mkono wa kulia. Kwamba Mungu ameketi hapa, lakini pembeni yake katika kiti cha enzi ameketi Yesu. Na hili linatusaidia kuweza kuelewa, kwa sababu tunaangalia nafasi ya Yesu kwamba Yesu ameketi. Na niseme hivi, kwa nini tunasema kwamba ameketi hiyo ni nafasi? Kwa sababu kuketi pembeni ya mkuu sio kitu chepesi, kwamba hauwezi ukakaa pembeni ya mkuu hivi alafu ikawa tu umekaa bure. Haiwezekani. Leo hii pengine wale wasaidizi wale wa president wanaotembea naye, wale wanaokaa karibu naye, wale hawajakaa pale bure. Kwa hiyo ile Yesu kuketi upande wa kulia au wa kuume wa Mungu, ile ina maana kubwa sana. Ile ina maana kubwa sana. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba kama kuna jambo lolote, ndio maana Yesu anasema kwamba akidumu, anasema ameketi mkono wa kuume wa Mungu, akidumu akituombea. Ushawahi kukutana na hilo andiko kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu, akiendelea kutuombea kwa baba yake. Kwamba kama kuna mambo ambayo sisi tunaomba kwa jina lake, ina maana yanawasilishwa na nani? Yanawasilishwa na nani? Kwa sababu tunapoenda tunaomba kwa jina lake. Lakini Yesu kama amesema yeye ndo njia, ina maana kwamba tunapopeleka maombi kwa jina lake anayasikia. Na tutakuja kuona hapa, tutakuja kuona huko mbele kwamba hata Yesu ni kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo naona ni refu, alafu naona kama muda unakimbia, lakini nataka tuanze kuelewa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni una taratibu zake, una taratibu. Kwa hiyo Yesu kuketi pembeni upande wa kulia kwa Mungu ina maana. Na hii tukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo 5 kuanzia mstari wa 9, lakini nisisome kwa sababu itaenda mbali sana. Ninaweza kusoma mstari wa 13. Anasema, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake vilisikika vikisema, baraka na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wazee wakaanguka na kusujudu. Umeona kwamba alisema aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo. Aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo. Lakini pia kwenye kitabu cha hiyo hiyo Yohana, Ufunuo wa Yohana 22 kuanzia mstari wa kwanza anasema, na kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukatoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana-kondoo. Kwa hiyo maana kuna kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana-kondoo. Kwa hiyo katika structure yoyote au katika muundo wa utendaji kazi wa wowote, yule ambaye anakaa karibu na mfalme usimchukulie poa. Tukisoma kwenye kitabu cha Esther nafikiri kuna yule nani, Naamani, ndiye alikuwa anaitwa nani? Naamani alikuwa karibu na mfalme. Umeona vitu alivyokuwa anasababisha, kwamba ile kukaa Karibu na mfalme, kuna maana ni kwamba kuna vitu ambavyo anaweza akamshawishi mfalme. Na hata ukiangalia kwa kina Daniel, kipindi kile kina Daniel, Shadrach na Abednego, kuna ambao walikaa karibu na mfalme wakamshawishi mfalme achonge sanamu kwamba sanamu ili kila mtu katika ule ufalme aiabudu. Lakini walikuwa wanamshauri vile ili nini? Wamtege jamaa, wamtege wale wakina Daniel, Shadrach, kwa sababu walikuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo anayekaa karibu na mfalme, anayepata nafasi ya kukaa karibu na mfalme, huyo mtu sio, nafasi hiyo sio ndogo. Ndio maana hata katika tawala za kibinadamu za leo, mke wa rais anapewa heshima na hadhi ya rais, kwani kwa sababu anakaa naye karibu. Kwamba anayekaa karibu na president au kama ni mume wake kama ni mke wake, anayekaa karibu naye, hata wale wasaidizi wake sio watu wa kuchukulia poa. Unaweza ukamdharau yule, alafu yatakao kukuta utaamini. Kwa nini? Kwa sababu yeye anazungumza moja kwa moja na mfanya maamuzi. Kwa hiyo ile nafasi ya Yesu kukaa pembeni au kukaa katika kiti cha enzi sio kitu chepesi. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe alisema naenda zangu kwa Baba, naenda zangu kwa Baba. Kuna vitu ambavyo alivizungumza, kuna vitu ambavyo nafikiri tutaangalia kwenye maandiko. Lakini nimetaka kusema hiyo kitu ili tuelewe kwamba nafasi ya kukaa karibu na Baba au kukaa pembezoni mwa kiti cha enzi sio nafasi ndogo. Kwa hiyo tunapomwabudu Yesu, maana yake ni kwamba tunapomwabudu Yesu, kama mbinguni wale malaika wasema wale wazee 24 wanapoinama na kusujudu mbele ya kiti cha enzi, maana yake kwamba tuelewe kwamba kwenye kiti cha enzi Yesu Kristo pia. Kwa hiyo maana yake kwamba anapoabudiwa sio kwamba anaabudiwa Baba pekee na Mwana. Kwa nini? Kwa sababu yupo. Nafikiri tushaangalia movie zile za kifalme zile. Yule mtu ambaye nasema ni yule prince, yule mtoto wa mfalme ambaye ndo anakaribia pengine kurithi ufalme wa ule ufalme wa nini, huwa anakaa karibu na baba yake. Kwa hiyo amri zote zinazotoka ni kwamba mtoto aidha anajifunza, wakati mwingine anamwambia mtoto afanye nini. Sasa anazungumzia kibinadamu. Mtoto ndio alikuwa anatoa nini? Anatoa maamuzi. Kwa hiyo nafasi ya Yesu Kristo, ile Yesu kuwa pembeni mwa Mungu katika ulimwengu wa roho, sio nafasi, sio kitu chepesi, sio kitu ambacho ni kidogo ambacho tunatakiwa tukichukulie poa. Na kingine pia tunaenda kumalizia, Yesu ni mpatanishi. Nafasi ya Yesu pia ni mpatanishi na kuhani mkuu. Kusoma kwenye kitabu cha Waebrania 8:1 anasema, basi katika hayo tunayoyasema, neno lililokuu ni hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Tunaye kuhani mkuu aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Yesu ameketi pale, ameketi sawa pale, ni mwana wa Mungu, lakini ni kuhani mkuu. Kuhani mkuu maana yake, tukisema kuhani mkuu maana yake nini? Kuhani mkuu kazi yake kubwa ilikuwa ni moja, upatanisho. Tukiangalia katika Agano la Kale, kazi ya kuhani mkuu ilikuwa ni kuingia patakatifu patakatifu. Alikuwa anaenda kutoa kondoo wa Pasaka, kondoo wa upatanisho. Alikuwa anaenda kunyunyiza damu katika ile sanduku, sema kwenye kiti cha rehema, katika patakatifu patakatifu. Ndio ilikuwa kazi yake kuu, kwenda kuweka nini? Kupatanisha taifa la Israeli na Mungu. Kwa maana kwenda kuomba nini? Kwenda kuomba kama ni kuomba nini? Msamaha. Sasa Yesu Kristo ile kuwa pale patakatifu mbinguni, kuketi ile mkono wa kuume, pia ni mpatanishi. Ni mpatanishi kwamba sisi ambao tunahusiana naye, maana yake ni kwamba tuna mahusiano moja kwa moja na kiti cha enzi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninahusiana na yule ambaye aliyopo kwenye kiti cha ukuu mbinguni. Ni sawa sawa na niseme hivi, kama una rafiki yako pengine yuko kwenye taasisi fulani, ukienda kwenye ile taasisi ni rahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu si unaenda bana unamtafuta rafiki yako kwanza, si ndio? Kama kuna jambo ambalo pengine unaona kama litaweka uzito, ndio uhalisia, ndio namna ya maisha jamani. Pengine anaweza, sio lazima akupe ile nini, ile favor, anaweza akupa taarifa kirahisi pengine. Umeona? Au unaweza kumpigia simu bana, hivi kwenye hapo ofisini kwenu hapo panakuwa hivi, na anakupa taarifa kirahisi.
Kuliko pengine ungetoka ungaenda uka. Kwa hiyo kuna advantage ya kuwa na mahusiano na aliyekaa sehemu nini? Sehemu nyeti. Si ndio katika namna ya kibinadamu. Kwa hiyo kama sisi tunahusiana na Mungu au tunahusiana na Yesu Kristo ambaye ni Mungu. Yesu Kristo ni Mungu ambaye ni mwana wa Mungu. Tunapohusiana naye, maana kwamba tuna mahusiano, tuna connection moja kwa moja na kiti, katika kiti. Kwa nini? Kwa sababu huyu ambaye amekaa karibu na kiti, yeye ni Bwana wetu, yeye ni Mwokozi wetu, yeye ni rafiki yetu. Kwa hiyo tunaposema ni mpatanishi, kwa nini? Kwa sababu sisi hatuwezi, Mungu hawezi akatuhukumu. Kwa nini? Kwa sababu hata kama tukikosea, anasema kwamba nimeshalipa gharama kwa ajili ya mtu huyu. Nimeshalipa gharama kwa ajili ya mtu huyu. Kifo kile ambacho lakini pia hata damu yake inaendelea kunena mema. Ile damu aliyonyunyiza patakatifu mbinguni inaendelea kunena mema kwa habari ya msamaha. Kwa hiyo leo hii kuna mtu anaweza akakuuliza swali hili. Hivi kwa mfano mtu amefanya jambo pengine matendo ya mwili, tunasema matendo ya mwili. Labda kama mtu ameongopa hapa sasa hivi, amemwongopea mtu. Sasa si wachochei muongope. Amemwongopea mtu hapa, alafu pengine akafa. Mtu anaweza kusema hivi huyu anaenda mbinguni kweli? Amemwamini Yesu Kristo. Akafanya, kuna vitu amevifanya hapa. Unaweza kusema huyu si anaenda motoni moja kwa moja huyu. Lakini kuna damu ambayo inanena mema. Kuna namna fulani mtu anaweza akafanya vitu kwa sababu ya ujinga tu, kwa sababu ya matendo ya mwili, kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya nini. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Damu ya Yesu inaendelea kunena mema kwa habari ya msamaha wetu. Inazungumza habari ya damu ya Habili ilizungumza kisasi. Kwa hiyo alipoingia nayo patakatifu mbinguni akainyunyiza. Maana kwamba inaendelea kuzungumza kwa habari ya msamaha wetu. Inaendelea kuzungumza kwa habari ya utakaso wetu. Na ndio maana kwamba kwa matendo yetu mbele za Mungu hatuwezi tukaingia katika ule uzima wa milele kwa matendo yetu. Lakini kwa sababu ya neema yake, kwa sababu ya kustahilishwa pasipo kustahili. Tunapozungumza neema, neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Yaani katika status yetu, katika namna yetu hatuwezi kukubalika mbele za Mungu. Lakini Mungu anatukubali hivi tulivyo katika namna ile ile kwa sababu tumemwamini mwanae. Na damu ya mwanae inazungumza kwa habari ya msamaha wa dhambi kwa wale ambao nini? Kwa wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Na ndio maana hata wakati wa mwisho utakuja kuona kitabu cha hukumu kitakachofunguliwa. Hakitakufunguliwa kwamba kitabu cha waliotenda dhambi na wasiotenda dhambi. Kitafunguliwa kitabu cha, sema kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Kwamba wale ambao wamemwamini mwana ndio listi yao itafunguliwa. Alafu wakisha listi yao ikishafunguliwa wale wengine wote na ndio maana alisema kwamba wataenda katika ziwa la moto. Na ndio maana alisema kwamba wakati wa ule mfano wa magugu kwamba kuna mtu alipanda shamba, alafu kuna watu wakaja wakapanda mbegu ambazo ni mbegu pori. Wale wakulima wakamwambia, Bwana, tukang'oe yale. Akasema acheni kwanza, ambapo mpaka Bwana wa mavuno siku atakapokuja atoe ile ngano aiweke ghalani, alafu yale magugu yataya. Kwa hiyo Mungu ashughuliki na magugu, au Mungu ashughuliki na wale ambao pengine hawajamwamini. Yeye atakachokivuna atavuna ile ngano safi ya wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea hili somo wiki ijayo, lakini nataka kusema nini? Ni kwamba Yesu ni mpatanishi. Kwa hiyo hebu jione kwamba una connection na mbingu, una connection na kiti cha enzi, kwamba wewe sio mtu wa kawaida. Yaani ile kumwamini Yesu Kristo, una connection na mbingu. Na connection yako sio tu mbingu, una connection na kwenye kiti cha enzi. Kwa sababu yule ambaye ameketi pembeni mwa Baba, pembeni mwa Mungu wetu aliyeumba vyote. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tuna mahusiano naye, kwamba tunamwamini na kwake mimi ni Bwana. Kwa hiyo somo hili tutakapokuja kuendelea nalo utaelewa zaidi ya kwamba ufalme tulionao ni ufalme wa namna gani, ni ufalme ambao una structure ipi. Tutakuja kuendelea kwa habari ya nafasi ya Yesu, lakini tutakuja kuendelea pia kuweza kujifunza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anahusikanaje ili tusaidie, lakini pia na sisi nafasi yetu kama watoto wa au wana wa ufalme. Ili kuna mambo ambayo Mungu ashatupa mamlaka nayo, kuna funguo ambazo ashatupa, Maana kwamba tunaweza tukazitumia hapa hapa katika ulimwengu huu, alafu nguvu ya ufalme wa Mungu ikadhihirika na ikatenda kazi. Kwa sababu nimesema hivi, utendaji kazi wa ufalme wa Mungu unadhihirishwa na nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu, ninakutukuza kwa ajili ya wakati huu na neno hili ambalo Bwana umesema nasi. Yamkini Bwana kuna ambaye pengine hajalielewa, lakini naamini Mungu, mbegu hii ambayo umeiachilia katika maisha yetu kwa habari ya ufalme wako Mungu, ninaendelea kuomba, endelea kuikomaza ili Mungu tukapate kufahamu, tukafahamu Bwana ufalme wako utendavyo kazi, tukafahamu nafasi yetu katika ufalme, tukafahamu nafasi yetu Bwana, ili Mungu tukapate kusimama kwa ujasiri mkuu, tukielewa kwamba wewe ni mfalme ambao usiyezuiwa na chochote. Wewe ni mfalme ambaye hauwezi kupingwa na namna yote ya ulimwengu huu, kwa sababu wewe ni zaidi ya nguvu za asili, wewe ni zaidi ya vile ambavyo tunaona kwamba neno lako unaloliachilia halizuiwi. Ili Mungu tunapokufahamu wewe na ufalme wako, fikra zetu ziweze kukubali au ziweze kupokea neno lako, ambayo neno lako hilo linatenda kazi katika ulimwengu huu wa mwili, kwamba umetupa ufalme ambao tunapoliamini neno lako, tunapolipokea neno lako na kuliamini, nguvu ya neno hilo hudhihirika na hata kutenda katikati yetu. Mungu, nakutukuza kwa ajili ya neno hili, endelea kutuimarisha zaidi na zaidi na zaidi. Utukufu na heshima Baba ninakurudishia wewe. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.